Karibu Tuzo Online.
Ya kwanza tukianza kuzungumzia maandalizi kwa jumla yamekamilika, kila kitu kimekwenda vizuri na nashukuru Mungu mpaka tunakuja kufanya mazoezi yetu ya mwisho hapa katika uwanja wa Novemba 11, hakuna shida yoyote ambayo tumeipata nje ya uwanja. Kila kitu kimekwenda superb sana. Mkutano kabla mechi, kwa maana pre-match meeting imefanyika, imekwenda vizuri, kila kitu kimekwenda superb. Kilichobaki hivi sasa ni masuala ya kiufundi tu ya Mwalimu Juma Mgunda, ni kwa namna gani anaweza kupanga vijana wake waweze kutupa matokeo. Umeulizia morali na confidence ya wachezaji. Yes, iko very high kwa sababu michuano hii ya Afrika ama ligi hii ya mabingwa Afrika tumeshashiriki mara kadhaa, hasa hatua kama hizi, na tumekuwa tukifanya vizuri. Kitu ukikirudia mara kwa mara kwa kufanya uzuri, unaongeza confidence. Kwa hiyo nyota wetu wana confidence ya kutosha na tunaamini tunakwenda kufanya vizuri, lakini tunakwenda kwa tahadhari kubwa sana, tusirudie makosa ambayo tulifanya msimu uliopita dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo lengo letu ni kuona kwamba tunamaliza mchezo, lakini vile vile twende tukafanye kazi ya ziada katika uwanja wa nyumbani tarehe 16.
Kule na mchezo wake wa ugenini. Inawezekana pengine uzoefu aliopata Simba katika hizi mechi, michuano za siku za hivi karibuni, wanaweza wakawa na faida ya namna ya kuucheza mchezo dhidi ya Angola, au bado huu ni mchezo mwingine kabisa tofauti, ingawa ni mchezo mwingine tofauti na mingine, lakini hapa katikati wameshapata mitihani mingi.
Yeah. Ya, mimi nadhani ni faida kwa Simba kwa kushiriki kwa mfululizo kwenye michuano ya ngazi ya vilabu, lakini pia kucheza mechi nyingi kwa msimu mmoja, kwa maana kwamba mpaka wanafika kwenye makundi na wanaishia robo finali. Kwa hiyo kila msimu Simba wanacheza sio chini ya mechi 4 mpaka 6. Kwa hiyo inawasaidia kwa maana kwamba tunasema ile uzoefu sasa wa michuano, lakini pia uzoefu wa kushindana na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwanza kwa Simba inawapa faida. Kwa uongozi tayari wanajua namna gani ya kushindana ukiwa Afrika. Kwa wachezaji wanakutana na viongozi na wachezaji baadhi ambao tayari walikuwepo, wanaweza wakawa wanabadilishana mawazo. Kwa hiyo kwa Simba hiyo ni advantage, japo mchezo wa leo ni mpinzani tofauti. Mpinzani tofauti na wale ambao wamekuwa wakikutana nao. Ni rahisi kujipanga ukiwa unakutana na El Hilal au El Ahly kwa sababu ya ukubwa na sifa ambazo wanazo. Kwa hiyo always hata wachezaji wako wanajihisi kuna kitu wanataka kuongeza kwa kucheza na El Ahly. Lakini ukikutana na timu ambayo wachezaji wako wenyewe hawaioni historia yao kwenye ukubwa huo, kocha unapata kazi sana kuweza kuwavuta sasa wachezaji kujua kwamba wanahitaji kuongeza kitu cha ziada kuweza kupata matokeo. Ni ile tu mtu anaona hawa kama tuliwafunga El Ahly hawa tutawakosaje? Kwa hiyo mnaweza kwenda kwenye game kisaikolojia ukakuta wachezaji wako tofauti na namna ambavyo mchezo unawataka. Lakini advantage kwa Simba kwa sababu ya uzoefu na hivi karibuni wamekuwa wakipata matokeo nje ya Tanzania. Najua nyakati ambazo sisi tunacheza cheza ilikuwa mnaenda tu msifungwe nyingi. Ili
Yaani sasa mko safarini tusifungwe wenyewe.
lakini kusema kabisa kama tunakwenda kwa ajili ya kupata matokeo, hiyo ilikuwa unasema kwenye vyombo vya habari tu, lakini sababu kule unajua kabisa utacheza na watu 11 ndani ya kiwanja wachezaji, utacheza na waamuzi watatu against, na utacheza na washabiki. Kwa hiyo ni 15 dhidi ya 11.
Okay, Juma, ile Simba ya Basena ile ilikuwa ilicheza na Libolo kule kule Angola, ulikuwepo?
Simba ya Lewing.
Ile ni ilikuwa Lewing, eh?
Ya Lewing, ya.
Ndio ulikuwepo ile?
Nilikuwepo.
Kule mlipigwa 4, hapa mkapigwa 1.
Tulianza hapa tumetoka Oman kempu tukapigwa 1-0.
Mlianza hapa 1.
Tukaenda Angola kule tukachukua 4.
Mkachukua 4.
Yeah.
Kule Angola wao wakoje? Yaani mkienda wana tofauti na nchi za kaskazini. Unajua kuna nchi zingine mkifika mnaona mizengo na nini, usu vitu gani, wako tofauti kidogo.
Kwanza niseme tu hata aina ya kucheza. Aina ya kucheza ni tofauti na sisi.
Tofauti kabisa
Na sisi. Angola mpira wao unataka kufanana kidogo na Wakongomani. Ya, kwanza ni watu ambao wanakuwa na miili mikubwa lakini wanatumia power sana. Kwa hiyo nadhani mpira wa leo hautakuwa wa pasi pasi nyingi. Ya, utakuwa ni mpira wa nguvu na kushambulia kwa haraka. Kwa hiyo mimi nadhani mechi itakuwa ni ngumu, sio nyepesi, sio nyepesi ya.
Okay. Fadhila, wewe unawaona wapi Simba kwenye mechi ya leo?
Naona sehemu nzuri kwa sababu kwanza faida wameanzia wakiwa ugenini.
Kwa hata kama watapoteza, watashinda, watakuwa na nafasi ya kujipanga kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini kwa upande wa Simba, kwa maana ya kocha sasa, anahitaji kuwa na aina ya viungo wawili ambao ni holding, kwa maana nani, Kanuti pamoja na Mzamiru. Tumeona kwenye mechi almost 3-4 Mzamiru Yassin amekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo kwenye hii mechi ambayo ipo ugenini anahitaji kuwa na watu wawili ambao wana uwezo wa kukaba sana, kwa maana Kanuti pamoja na Mzamiru. Kwa hiyo ili uwaheshimu wapinzani wako, alafu pia upo katika ardhi ya kwao, unahitaji kuwa na aina ya viungo kama Kanuti pamoja na Mzamiru Yassin. Kwa hiyo ili umheshimu mpinzani wako, lakini pia na uwanja wa ugenini kuweza kuutumia vizuri. Lakini pia wanahitaji tunasema zile kanuni za mpira, kama unashambulia basi ujilinde pia nyuma. Kama una defense lakini pia uweze kushambulia. Kwa hiyo Simba watumie mbinu hizo kuweza kufanikisha mechi hiyo. Na mimi binafsi naiona Simba huenda ikafanikiwa kwenye mechi ya leo.
Okay, hii ya mashabiki kulalamika inawezekana bado tunahitaji elimu kubwa sana kwa mashabiki wetu.
Shabiki si ndo kawaida
Au
Mashabiki ndio kawaida.
yake.
ndio nature ya mashabiki.
Yaani unajua Alex, au msikilizaji, kitu chochote kinachoongozwa na hisia huwa wakati mwingine maarifa yanapotea.
Yeah.
Sawa.
Hisia ukiweka mbele sana unapoteza maarifa.
Maarifa yanapotea. Yaani mchezo wote tumeuona, alafu wewe unakuja kumlalamikia mtu. Unajua unamleta mahaba sio maarifa.
Wewe sasa unaleta mahaba. Yaani ulitaka iwe hivi lakini haikuwa hivyo.
Lakini umeenda umeona hali halisi kweli kuna mtu unastahili kumlaumu kwa namna ambavyo mambo yalienda.
Sasa watu wengine wanamlaumu Nabi, wanamwambia kwa nini Faridi kamchelewesha kuingia?
Mechi ngapi amecheza Faridi na bado walilaumu kwa nini Faridi kacheza. Kwa hiyo nasema hisia, mambo ya hisia haya ukiweka mahaba mbele maarifa yanapotea. Na watu wengi bahati mbaya wanaongozwa na mahaba ya hizi timu. Haswa hapa kwetu ni hizi timu ni mahaba tu. Yaani unaweza kukuta mtu na maarifa yake, inawezekana ana coaching ya diploma A. Lakini ukimkuta wakati anazungumzia timu moja wapo ambayo anaipenda imepoteza, yaani unaweza kufikiri huyu bwana hata grassroots hajapita.
Anapozungumzia hiyo timu.
Yaani anaweza kusema sasa mchezaji kama yule mbovu kabisa anachezaje timu yetu? Lakini unaangalia huyu mchezaji mbovu ni nani?
Afu anasema hivi ni nani? Kocha.
Anasema kocha tena ambaye ana sifa za kuwa kocha wa timu hiyo kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nadhani mahaba ndo ambayo yanatupelekea na uwezi kumzuia mtu.
Okay.
Kwamba usilalamike wakati nafsi inaumia, haiwezekani. Anatafuta sehemu naye ya kupunguza yale machungu ambayo anayo. Kwa hiyo umwachie mtu a flow, then atakuwa huru. Leo ukikutana naye unaweza mkazungumza vizuri.
Na ukitaka kujua kwamba shabiki kazi yake ni kulalamika, walikuwa wanasema sana Bakari Mwamnyeto hayuko vizuri, hayuko vizuri. Juzi kati kacheza mechi vizuri, wamesahau yote wakaanza kumsifia. Lakini pia nyuma walikuwa wanamsifia sana Jobu. Lakini jana mashabiki hao hao walikuwa wanamsifia Jobu, wanaanza kumlaumu Jobu. Kwa hiyo ni shabiki kazi yake ni hiyo, yeye kulaumu.
Ndio maana kuna Yasini ustadhi marehemu alisema shabiki haki zako ni mbili tu. Kushangilia na
Na
Nakusomea.
kuzomea.
kusomea kabisa.
Hutakiwi kutoa ushauri mwingine wowote. Unatakiwa ubaki hapo tu kwenye hiyo. Sasa kwa haya matokeo ya haraka haraka tuyaona kwa timu zetu, bado tunahitaji ligi yetu tuzidi kuongeza namba ya wachezaji wa kigeni ili waendelee kutoa maswali mengi zaidi.
Wachezaji gani?
12 hawatoshi?
Hawatoshi.